Hello, karibu katika channel yetu na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante. Na leo katika Sports Updates na kuletea taarifa za kimichezo yaliyojiri leo hii. Mambo yaliyojiri zaidi mtandaoni kuelekea mechi ya Yanga Africa pamoja na Al Hilal. Mechi hii kumbuku ni mechi kubwa na inayosubiriwa na mashabiki wengi hususan wa Yanga Africa. Sio kusubiri tu ushindi, wanasubiria kuona pira jipya la Kijerumani, kocha mpya ambaye alifukuzwa wa kwanza na amechukua timu ana siku 6. Je, atafanyia impact yoyote? Na ikumbuke kwenye press conference Ibenge amesema haijui Yanga hii ya sasa hivi, akimaanisha kwamba Yanga ile ambayo ilikuwa inafundishwa na Gamondi alikuwa anaijua vilivyo. Ikumbukwe Ibenge ni mmoja wa kocha mwenye CV kubwa, mwenye nguvu kubwa na mwenye mbinu nyingi za kimpira. Ikumbukwe hii mechi pia ni ya kisasi. Kama Waarabu wanavyosema al-qisasul haq, kisasi ni haki. Kama Yanga wao wanavyosema pia kwamba mechi hii kwao ni ya kisasi. Kwa hiyo hawatakubali kupoteza mechi tatu mtawalia, yani kwenye za ligi mbili na hii ya CAF Champions League, ukizingatia na hii ni mechi ya nyumbani. Hivyo Yanga wamechukua tahadhari zote na wanapush. Mfano Haji Sunday Manara mtandaoni amenakiliwa akisema kuwa yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini kwa Yanga Afrika atapoteza hii mechi. Anasema wanasubiri kutuzodoa na kutucheka. Kesho tusipojaza uwanja wa Mkapa, tusikubali karaha zao na masimango, twendeni tukawa prove wrong, tukaonyeshe wao Afrika kwa ujumla how Young Africans big. Tukijikaza tukisawasawa, kesho patakuwa patoshi. Kikubwa Haji Manara hapa anazungumzia kuwafanya watu waje kwa Mkapa kwa wingi, na akielezea jinsi gani unaweza ukalipia watu kujaa uwanja. Pia vile vile pia alisema kesho lazima tutumie kila turufu ya silaha kujaza uwanja kesho, akiamini kuwa mashabiki ndio wana nguvu ya kujaza uwanja. Pia amezungumza na mastaa kwamba kama mastaa kama kina Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Official Shilole pamoja Kajala Frida Batuli, Ray the Greatest, Halima Yahya, Jimmy Mafufu. Hawa ni baadhi ya mastaa ambao ni mashabiki kindakindaki wa Young Africa, kutumia platform zao kuhamasisha mashabiki kujaa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo Manara yeye anadili na masuperstar pia kuhamasisha watu kujaa, hivyo akiamini kuwa ndo silaha ambayo inaweza ikawapoteza Al Hilal. Vile vile watu wengi pia wamezungumzia, ikiwemo wachambuzi wa mpira wa miguu, mfano Hans Raphael. Hans Raphael, ukimwangalia Hans Raphael anasema, Hans Raphael alikuwa na taarifa moja ya kwamba akiwazungumzia hawa hapa wachezaji wa Al Hilal, akimzungumzia Serge Pokou, mmoja wa wachezaji hatari zaidi na wa kuchungwa. Pia akigusia taarifa ya kocha wa Singida kufukuzwa. Pia amemzungumzia kesho kwa Mkapa hapatoshi, patapigika Al Hilal ya Sudan. Al Hilal wanafanya vizuri sana msimu huu wakiongoza ligi ya Mauritania. Ikumbukwe ligi yao ya Sudan baada ya kuwa na changamoto ya kiusalama walihamia ligi ya Mauritania, hivyo wanaongoza hiyo ligi. Al Hilal wana kikosi kizuri chenye wachezaji wengi wazuri, mfano Serge Pokou, Amin Tengeng na Mohamed Abdel Rahman. Ila kesho Yanga wanatakiwa kuangalia kwa umakini jina la kijana hatari kutoka Mali, Adama Coulibaly. Mmoja ya wachezaji wazuri sana ambaye ni mshambuliaji wa pembeni ambaye anatumia mguu wa kushoto kuingia ndani na kufunga magoli. Msimu huu Al Hilal wamefunga magoli 17, ila mguu ya Adama Coulibaly mwenye goli 9 kati ya 17, this is insane. Amechangia magoli 9, huwezi amini, zikiwa magoli 5 pamoja na assist 4. Hivyo ni mchezaji hatari sana. Hivyo kwa upande wa kulia nadhani Boka ana shughuli.
Na watu wengi pia kama kina Ali Shaban Kamwe nao wamezungumzia mechi ya kesho ndo mechi ya kuwapa heshima Yanga Afrika, na ndio yalojiri kwa mitandaoni, hivyo watu wengi wakiwa na nguvu ile ya kumsubiri kocha mpya ataanzaje kwenye mechi hii ngumu kweli kweli, mechi ambayo Yanga Afrika anakumbukwa baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam pamoja na Tabora United. Hivyo watu wanaangalia jinsi Yanga watavyo respond hii game. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante mpaka wakati mwingine. Bye bye.